Naam, karibu sana. Hii ni Ayo TV na hivi karibuni kama umekutana na taarifa ya kuhusisha vikongwe wa zaidi ya miaka 90 wawili, yani babu na bibi kufunga ndoa. Imefanyika wapi? Ni hapa mkoa wa Geita, na Ayo TV leo imetembelea kwenye kanisa ambalo vikongwe hawa walifunga ndoa. Na uzuri wa bahati, kwenye exclusive interview tumempata mchungaji mwenyewe aliyefungisha hiyo ndoa. Mchungaji, heshima yako.
Asante sana.
Ndio.
Ndio.
Kwa majina?
Kwa majina mimi naitwa James Ojode. Mimi ni mchungaji msaidizi katika ile kanisa la Kristo Mfalme Anglikana Geita.
Aha.
Ndio.
Sawa. Mchungaji, hivi karibuni tumeona kulikuwa na ndoa ya vikongwe ilifanyika hapa kwenye kanisa lenu. Labda utupe kwanza utaratibu mpaka walivyoanza hawa wazee mpaka inafikia wanafunga ndoa, ilikuwaje? Prosesi zake zilikuwaje?
Asante sana. Hili swala la mzee Danieli ni kwamba kwa sababu yeye ni Mkristo wa humu kanisani na kwa sababu amepata hili taarifa ya kwamba yeye mwenyewe hajawahi kufunga ndoa, lakini pia kwenye familia yake anasema kwamba kwa kweli kwenye familia yake hakuna mtu ambaye ameshawahi kufunga ndoa, na kwao wenyewe wakajadili pale nyumbani ya kwamba sasa sisi tunataka kubariki ndoa yetu. Basi wako huru kufanya hivyo ndani ya kanisa, kwa sababu sisi kama viongozi wa kanisa ama kanisa nzima tunatakiwa ya kwamba tunawahudumia watu wote. Alivyokuja na hilo swala, basi Wakristo wakakaribisha wakasema kwamba ni jambo jema. Ndiyo. Kwa hiyo katika hilo ni kwamba wakaanza kumpa sapoti ili naye pia aweze kufunga ndoa ama kubariki ndoa yake. Ndiyo.
Sawa. Mzee Daniel na mwenza wake babu na bibi walikuwa na umri gani? Umri gani?
Mzee Daniel mwenyewe ana miaka 93 na mrembo wake ana miaka 92.
Okay.
Kwa hiyo amepishana tu mwaka mmoja. Ndiyo.
Okay, sawa. Na ilichukua muda gani mpaka prosesi zote ama zile hatua za mpaka mkamkubalia sasa hivi inabidi tuwafungishe ndoa hapa kanisani?
Kilichofanyika ni kwamba hapo nyuma kidogo, inawezekana ni mwezi wa 5 au mwezi wa 6. Basi ili swala likajitokeza, mama akasema tu kwamba jamani, mimi nataka kufanya harusi. Basi wengine wakafurahi wakasema, mama nataka kufanya harusi na umri wote. Kwa hiyo ikawa kwamba basi hamna shida kama nataka kufanya harusi. Tukasema kwamba basi ni vema angalau tumpe support, kwa sababu kuna Wakristo mwaka huu tumefungisha ndoa nyingi sana. Na katika kuona yale ambayo yanafanyika, yeye pia akahamasika ya kwamba sasa mimi ni vema kweli nibariki ndoa yangu. Basi alivyoona hivyo, basi akaleta hilo swala kanisani. Pia tuna idara mbalimbali. Kuna idara ya wamama ambayo yule mama anashiriki sana kwenye idara ya wamama. Basi wakaona kwamba ni vema wampe mama huyu mwenzao sapoti. Wakasema kwamba basi sisi tutafanyaje? Sisi kama sisi wamama, lakini pia na wale wazee wa kanisa na kanisa kiujumla, wale ambao watakuwa tayari basi wawe kwenye kamati. Ndio.
Sawa. Mzee Daniel na mwenza wake wamekuwa waumini wa kanisa hili kwa miaka mingapi sasa?
Niseme tu kwamba mimi nimeanza kumuona mzee Danieli mwaka jana, lakini mama pia nimeanza kumuona vizuri mwaka jana, kwa sababu kuna wengi waumini ambao wanakuja kanisani kusali Jumapili moja baada ya nyingine. Kwa hiyo unakuta kwamba anachukua muda sana. Kwa hiyo lakini huyu nimeanza kumuona mwaka jana. Mama nimeanza kumuona mwaka jana, lakini baba pia nimeanza kumuona mwaka jana. Sikujua kwamba baba nilikuwa namfahamu yeye kama yeye, mama pia nilikuwa namfahamu yeye kama yeye. Kwa sababu huwa mara nyingi unapokuja mwingine anakuja kwenye ibada ya kwanza, mwingine anakuja kwenye ibada ya mwisho.
Kanisa limewahi kufungisha ndoa za aina hii za vikongwe mara ngapi?
Kwenye kumbukumbu watu wa umri kama huu wa mzee Danieli, mimi niseme tu kwa kweli mimi sijawahi kufungisha ndoa kama umri huo. Na katika hili kanisa wanasema kwamba huu ndio huyu ama hii ndoa ni ndoa ndio mara ya kwanza pengine kuwafungisha watu ambao wana umri ambao umeenda kabisa.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu kwamba hii ni mara ya kwanza, kwa sababu wale wengine ambao wanafunga ndoa pengine na miaka 40, 50 na vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa. Ndoa za aina hii zinakubalika kwa ujumla?
Ya ndoa zinakubalika kama huu ambao ulifanyika, kwa sababu tunapoingia kwenye masuala ya kibibilia Tunazungumza swala la hasa hapa Mwanzo, kitabu cha Mwanzo linamzungumza jinsi ambavyo Ibrahimu aliweza kupata mtoto umri umeenda. Ibrahimu alikuwa na miaka kama 90 na kitu, na Sara pia mwaka ulikuwa umeenda kabisa. Unaona? Kwa hiyo katika ile swala Ibrahimu alipata mtoto akiwa na miaka 90 na kitu kule, na Mungu akawabariki. Na kwa sababu Mungu aliwabariki, Mungu hana upendeleo. Mungu ni Mungu wa miujiza. Na kama ni kitu kizuri mbele ya Mwenyezi Mungu, basi hakuna mtu ambaye anakataa. Kwa hiyo kama kanisa, mtu akiona kwamba ni jambo jema, sisi pia tunampa sapoti, kwa sababu ni kitu ambacho ni nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukajua Mungu anapanga kufanya nini katika maisha hawa watu wawili. Ndiyo.
Mzee Daniel na mwenza wake wana watoto pia pamoja na wajukuu.
Ya Mzee Danieli ana watoto pia ana wajukuu. Na niseme tu ni kwamba hata watoto waliposikia hili swala na wajukuu, of course walikuwa wanashangilia, lakini wanasema kwamba umri umeenda sana, lakini wakaona kwamba ni jambo jema mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwao ilikuwa ni kama niseme tu ni kama miujiza hivi. Umri ulikuwa umeshakwenda, lakini wakachukua maamuzi kama hayo, basi wakafanya nani? Wakafanya harusi. Ndio.
Tunafahamu kwa upande wa Wakristo huwa kama akitaka kufunga ndoa huwa wanaletaga zile wanaita siku ya kwanza, sijui mnaita, analeta anakuja, yani kama vile ni tangazo ili kwamba kama kuna mtu yeyote labda anapinga na nini, si ndio?
Ya, ndio.
Wazee hawa walifanya hiyo kitu pia
Ya, utaratibu wa kanisa unabaki pale pale. Mtu anapotaka kufanya harusi, utaratibu uko pale pale. Kwa hiyo kuna tangazo, tunatangaza ajue kama Jumapili tatu hivi, kama mtu hana jambo, ile Jumamosi inayofuata basi ni siku ya harusi yenyewe. Kwa hiyo tulifanya kitu kama hicho na tulikuwa tunauliza, je, kama kuna mtu ambaye anapinga harusi ya hawa wapendwa wawili, basi anaweza kujitokeza.
kwa mzee Daniel.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu wakati sisi wachungaji tulikuwa tunatangaza, watu wanaanza kucheka, wanasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kawa na pingamizi. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilifanyika, tulitangaza Jumapili tatu kama kawaida, na watu hawakuwa na jambo, na walikuwa wanasema tu sisi hatuwezi kuwa na pingamizi, walikuwa wanacheka sana kwamba hatuwezi kuwa na pingamizi kwenye umri. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na pingamizi.
Sawa mchungaji. Lakini pia labda mwitikio siku hiyo kanisani, tunafahamu watu wakipata taarifa kwamba baada ya Jumapili kuna ndoa hii na hii, yaani ndoa ya vikongwe, watu zaidi, I mean labda wazee wenye miaka zaidi ya 90 wanafunga ndoa. Siku hiyo kanisa lilikuwaje? Lilikuwa tofauti na mahudhurio ya nyuma ama ilikuwaje siku hiyo?
Niseme tu kwamba ilikuwa kanisa ilishangilia, lakini pia kuna wale ambao walikuja tu kuangalia, je, ni kitu ambacho kinawezekana? Watu ambao umri kwa kweli umeshaenda wanaweza kufanya kitu kama hicho. Niseme tu kiufupi, nimefanya utafiti. Mwitikio, unajua mwanzo tulikuwa tunataka kuliweka iwe Jumapili. Tulijua kwamba tukiweka Jumamosi watu hawatakuja. Unaona? Lakini tukasema ya kwamba tufanye Jumamosi. Na nikwambie tu niseme hivi ya kwamba watu walikuwa wengi kuzidi ndoa zingine ambazo zimeshawahi kufanyika hapa kanisani.
Okay.
Kwa hiyo huwa mara nyingi watu wanasubiri tu mpaka jioni wakati wa ukumbi ndio unakuta kwamba watu ni wengi, lakini hapa kanisani watu wanakuwa wachache. Lakini siku hiyo nimeona kwa kweli watu walikuwa wengi, kumaanisha kwamba ni kitu ambacho kilikuwa maalum na kitofauti, ndio maana watu walikuja kwa ajili ya kuangalia nini kinachofanyika. Ndio.
Kumbukumbu kidogo unaweza kutupa ilikuwa ni siku gani, labda tarehe ngapi hivi?
Harusi ilifanyika siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ilikuwa tarehe 10 ya Jumamosi mwezi huu, Novemba 2018.
Okay, November. Aha.
Kwa hiyo ilikuwa nzuri kabisa.
Aha. Sawa, mchungaji, sisi tunakushukuru sana kwa kushirikiana na sisi, lakini pia kutupa ushirikiano Ayo TV pamoja na millardayo.com. Tumempata mchungaji aliyefungisha ndoa ya vikongwe. Tunashukuru sana.
Asante sana, mbarikiwe, na ninaamini ya kwamba tutaendelea kushirikiana kwa sababu tuliona hili swala ni swala ambalo lilikuwa unique sana, na ninaamini ya kwamba Mungu ataendelea kuwajalia hawa ili waendelee kuishi pamoja kwa amani, na tukijua ya kwamba Mungu kwa kweli hana upendeleo.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Mimi nikushukuru sana mchungaji.
Asante.
Asante sana kwa muda wako.
Ubarikiwe sana.
Amina, asante sana.
Kazi njema.
Shukran sana.
Haya.
Asante sana.